Wa mwaka ujao zikiwa zimeshika kasi, wanasiasa nchini wameombwa kuzingatia wito wa amani na upendo, ikiwemo kuepuka kauli zinazolenga utengano na ubaguzi katika uongozi wa taifa. Mwanahabari wetu Isaac Famba ameandaa taarifa hii.
Miezi michache kabla ya kufanyika kwa uchaguzi mkuu wa mwaka ujao, joto la kisiasa linaonekana kupanda nchini, huku wanasiasa wakizidi kutupiana cheche kupitia misimamo mikali. Hali hii imewalazimu baadhi ya viongozi wa kisiasa na kidini kujitokeza na kutoa wito kwa wanasiasa kuepuka kauli za chuki zinazoweza kuwatenganisha Wakenya. Kwa mujibu wa askofu mstaafu Jacob Lusweti Dawa, viongozi wanapaswa kuepuka siasa za migawanyiko na badala yake kuhubiri amani na umoja kwa manufaa ya ujenzi wa taifa.
Wakati wa siasa za chuki na vitina ulipitwa na wakati. Sasa ni wakati wa watu kufanya siasa ambazo ziko na heshima. Tuheshimu viongozi wengine, tuongee mambo ambayo yako na busara. Siasa si chuki. Siasa ni competition tu, competition kama tu competition zingine. Kwa hivyo unakubali hata saa zingine kushindwa.
Siasa za ukabila na chuki zimetajwa kuwa changamoto kubwa inayoweza kulemaza juhudi za maendeleo na kudhoofisha mshikamano wa wananchi.
Tujaribu kupiga siasa ambayo haina ukabila, kwa sababu ukabila umeshika. Kama hapa Trans Nzoia tuna kabila zote. Nimeona tuna Wakikuyu, tuna Waluo, tuna Wakamba, tuna Wakisii, tuna Wajaluo. Wote wako Trans Nzoia. Kwa hivyo maombi yangu wale wanasiasa wa Trans Nzoia mjue siasa ya Trans Nzoia ni tofauti kidogo, kwa sababu kuna kabila mingi. So tujifunze kuunganisha kabila zote, tujifunze kuelimisha watu wetu watoke katika ule ukabila.
Kwa upande wake, askofu mkuu wa kanisa la FPFK Joseph Munialo amesisitiza haja ya wanasiasa kuheshimiana ili kuimarisha amani na uongozi bora nchini.
Kama ni siasa, wacha tufanye siasa ya amani. Kama mtu yupo na anataka kiti, wacha ause sera zake. Siasa ambayo nimeiona ya kushambuliana hii sio siasa nzuri. Hasa imekeuza hata matanga, tunaenda tumejificha, tunaenda tukifikiri kwamba hapa tutapikwa. Na ni kwa sababu tu ya wanasiasa. Kwa hivyo nataka niwaombe, hii cheche za maneno ambayo tunatoa, usikuje kwa sababu una nia ya kuja kushambulia mwenzako.
Aidha, Wakenya wamehimizwa kuwa waangalifu na viongozi wanaochochea uhasama, huku wakitakiwa kujiepusha na kauli au vitendo vinavyoweza kuhatarisha amani na mshikamano wa taifa.
Wakati unachagua kiongozi mbovu ama kiongozi ambaye hana ujuzi, wewe mwenyewe umeingia kwa shida. Kwa sababu ukichagua mtu ambaye hana ujuzi, unatarajia afanye nini?
Naomba Wakenya, siasa yetu iwe siasa ya amani. Siasa yetu iwe ya kuuza sera. Kiti ambacho kinatafutwa huenda kikawa kiti kimoja, na tunataka watu wengi. Kama vile wewe pengine maneno yako yatakupa kiti na maneno yako yatakunyima kiti.
Isaac Famba, TV47, ikiwa kaunti ya Trans Nzoia.